Swala la pili nikaulizwa kuhusiana na, inaonekana muda tutakuwa tumemaliza hii saa 2 kamili. Swala la pili tukaulizwa kuhusiana na hakika. Hakika mtoto wa kiume anachinjiwa mbuzi wawili, mtoto wa kike anachinjiwa mbuzi mmoja. Sasa muulizaji akasema, mimi nimeona hadithi kwamba Mtume amechinja mbuzi mmoja kwa Hasan na Husaini, yani kila mmoja mbuzi mmoja mmoja. Sasa vipi tunaambiwa mbuzi wawili, au kuna tofauti kati yetu sisi na Mtume? Tunasema naam, ipo hiyo hadithi, ipo hiyo hadithi, lakini hadithi haiko moja tu katika kisa cha Hasan na Husaini. Hadithi haiko moja katika kisa cha Hasan na Husaini. Ipo riwaya hiyo ya kwanza ya Mama Aisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aqa an Hasan wal Husain kabshan kabshan, alimchinjia kila mmoja kati ya Hasan na Husain mbuzi mmoja mmoja. Na riwaya ya Hafsa inasema aqa an Hasan wal Husain kabshaini kabshaini, mbuzi wawili wawili. Sawa. Kwa hiyo mujma au mujmal aljamu baina alhadithain, kuzikusanya kwamba hadithi ya Mama Hafsa ndiyo inayoenda kufanya kazi. Ama hadithi ya Aisha wanasema ina ihtimal, inawezekana kwamba walichinjwa mbuzi wawili kwa vipindi tofauti. Aliwachinjia mbuzi mmoja mmoja, kisha baadaye akachinja mbuzi tena mwingine wa pili. Hiyo ihtimali ya kwanza. Na ihtimali ya pili kwamba inawezekana hadithi ikawa kuna iftirab, kwamba mpokezi wa hadithi alipata kigagaziko. Na hii kubwa wanaisema hii ya pili kwamba walichinjwa katika vipindi tofauti, na inawezekana kwamba leo mimi nataka kuwafanyia au kumfanyia mtoto wangu hakika, lakini hivi sasa nina uwezo wa mbuzi mmoja. Usiseme asiwezi kuchinja bwana kwa sababu ni mmoja. Sheria inakwambia chinjaga kwanza huyo mmoja, punguza mzigo. Baadaye uko mbele Mungu akikujalia mbuzi mwingine, unachinja tena mwingine, wanakuwa wawili. Usitekeleze, usiache lile lililokuwa jepesi kwako hivi sasa kwa sababu ya uzito uliokuwako hivi sasa. Al-ma'sur wanasemaje, al-maisur la tasqutu bil ma'sur, lile jepesi haliwezi kutupwa kwa sababu ya zito. Kwamba mimi kupata wawili imekuwa uzito kwangu hivi sasa, lakini mmoja naweza. Sheria ikwambia achana na huyo mmoja, unachinja mmoja ndo kitu gani? Sheria inakwambia chinjaga kwanza huyu mmoja, unakuwa umepunguza sehemu ya mzigo. Baadaye huko ukifungukiwa tena umepata hela ya mbuzi mwingine, utamchinja wa pili na utahesabiwa umechinja wote wawili na wala hakuna tofauti. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Baada.